Asifiwe mtumishi.
Hey. Yaani kwanza mbona nilivyokuona wewe mwanamke? Haya, mume wangu, huyu mwanamke ndo nasikia unatembea naye kila siku. Unaniambia nenda kanisani, nenda kanisani. Haya, huyu mwanamke.
Mtumishi, unafuga mapepo nyumbani kwako wakati kanisani tunayatoa.
We!
Kweli kabisa.
Mume wangu.
Umeona mama mtumishi? Kwa sababu sasa kwa sababu mke wangu sema anatembea na udada.
Wewe. Yaani mi pepo.
Kwa hiyo mimi kutembea na udada unaona ni shida.
Ndiyo ni shida tutembeaje na mwanamke mwingine wakati mimi nipo nyumbani mume wangu? Eh?
Ila sasa mke wangu, hebu subiri kidogo, hebu subiri. Mtumishi, unasikia mke wangu? Hebu nisikize kidogo tu dakika moja, sawa? Hebu njoo kidogo mtumishi.
Wewe wapi mnaenda wapi?
Dada, taratibu.
Subiri sasa nikuoneshe.
Wewe tena wewe dada nyamaza.
Kuwa mpole sasa.
Wewe.
Unisikize sasa. Wewe usikize. Wewe si uko mke wangu, mimi natembea na udada.
Unatembea naye na wapi?
Ndo sikilize sasa. Hebu njoo kidogo mtumishi, twende.
Subiri.
Haya, sawa.
Mnatembea mnaenda wapi huko?
Nakuja mke wangu. Mwana mtumishi. Oh, sawa. Subiri. Sikiliza, subiri kidogo mke wangu, subiri. Sasa sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Labda unajua watu hawapendi mapenzi ya watu wawili akiwa yamenawili yamenoga. Mimi dada simuona tulikuwa tunafanya nini hapa?
Mnatembea.
Ehe, mimi ndio tunapotembea hivi kwenda kanisani anapitia pale nyumbani na mimi nampitia kwake. Kwa hiyo tunashikana kama tunatembea tunaenda kanisani na Biblia kusali. Kwa hiyo ni kosa mke wangu kutembea na mtu kama hivi kweli? Eh?
Hapana.
Usikie maneno ya watu mama.
Mwambie ili aelewe. Na kitu kingine mama mtumishi, inabidi tuwe pamoja tu, tunaenda wote kanisani.
Haleluya, haleluya.
Vitu vya design hii vitakupita. Ni kwa sababu uko mbali na Mungu na ndio maana roho yako ina hofu.
Ya haleluya, haleluya.
Haya jamani, niwatakie siku njema.
Aya, asante, asante. Mke wangu punguza wivu bwana, eh?
Asante sana.
Kwa ndio hivyo mke wangu, eh? Unatakiwa usijali.
Sina shida mume wangu.
Umeona bwana mke wangu? Mambo ndo haya.